Peter Kenneth has defended his position to vie for the Nairobi gubernatorial seat as an independent candidate, saying he was rigged out during the Jubilee nominations. Speaking in Korogocho, Kenneth said party politics was a non-issue for the office of governor. He has urged Kenyans to shun tribal politics, saying that all voters belong to one nation called Kenya. PK said he understands the issues that affect Nairobi dwellers, having been born and bred in Nairobi. He promised to address garbage collection and possible relocation of the Dandora dump site should he kick out Kidero from office.
Na hatupigi sera za ukabila. Mimi najua coach ni mtaa. Hata mimi nimezaliwa mtaa. Nimezaliwa Baha. Na Dan amezaliwa Maringo. Unaelewa? Sisi tumezaliwa mtaa na tunaelewa umtaa. Na tuko squad ya mtaa. Tunaelewa shida ya mtaa. Na mnajua nilipoingia kule tukafanya nomination, ukora ikafanywa, mimi nikasema niwe independent. Nimekuja hapa kama independent. Na waomba kura kama, kwa sababu kiti ya governor. Governor haendi kupiga kura kwa chama yoyote. Governor ni maisha yako wewe mwenye.